Wakizungumza na EATV kijijini hapo, wananchi hao wamesema wamekuwa katika maeneo hayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 25 sasa, huku wakisema licha ya kuamuru waondoke hawajapewa fidia wala kutafutiwa maeneo mengine.
Kwa nini wanatuonelea? Kama mimi hapa nitaenda kufyeka kwa nani? Baba, tunaomba mama yetu atusaidie.
Wananchi wote hawaruhusiwi kufika humo na hatutakiwi, na wameamua kwamba atakaye anayetaka kuingia humo hayo maeneo mpaka aende kwa serikali. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, maana wanasema wameagizwa.
Tunafukuzwa kwenye maeneo yetu, yaani maeneo tunayoishi na maeneo tunayolima. Yaani yale maeneo tuliambiwa kwamba yale maeneo wanataka mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa mtendaji wa kata wanataka kuyatumia, hatujui matumizi. Sasa sisi tumeambiwa tunafukuzwa kwenye maeneo yetu, twende wapi?
Kulikuwa na mwenyekiti aliyeyazuia yale mashamba kwa sababu aliyakuta wanayatumia wenyewe, lakini wakamtengenezea kona kwa kona, wakamfukuza, ndio wakaanza parapata yao hii hii.
Francis Isaya aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hicho anayedaiwa kuvuliwa cheo chake na viongozi wa kata ya Nyamlolelwa anasema alikuwa anawatetea wananchi wake, jambo ambalo lilikuwa ni chanzo cha yeye kuvuliwa cheo chake kama mwenyekiti.
Kwenye vikao vya ODC nikawa napewa shinikizo la kuwafukuza kwamba mimi nianzie kwenye vigingi vilivyowekwa na ofisi ya mali asili, yani TFS. Basi nikaomba diwani, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa na anakwenda halmashauri, anisaidie namna ya kuweza kuwatoa hao watu. Jambo hilo limeshindikana, lakini nimepata chuki ya kuchukiwa na baadhi ya viongozi.
Alipotakiwa kuzungumzia madai hayo, diwani wa kata ya Nyamlolelwa Mashauri Gambila alikuwa na haya ya kusema.
Maana huyu mkuu wa wilaya alituachia jukumu la kwanza wakati akiwepo, akatuachia kwamba bwana, ishughulikieni haya maeneo tengefu, mjenge maeneo mjenge miradi watu hao mara moja. Ni kwamba tuna ujenzi wa sekondari, tuna ujenzi wa shule za msingi, wa stendi, na tuna ujenzi wa mnada kulingana na maeneo yaliyokuwa yametengwa kwa mfumo huo.
Mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Cornel Magembe alipotafutwa na kituo hiki kuzungumzia swala hilo, alisema wananchi pamoja na viongozi wa eneo hilo waendelee kuvuta subira, huku wakisubiri taarifa kutoka kwa tume ya mawaziri 7 iliyoundwa na serikali kwa ajili ya kutatua migogoro ya ardhi.
Serikali ilifika mahala ikaona, je, maeneo yao tuwaachie watu waendelee kuishi ama yaendelee kuwa ya hifadhi? Kwa hiyo timu ya mawaziri 7 tunaamini itatoa majibu yake ndani ya mwezi wa 9 hapa, ambako maeneo mojawapo kama hilo na lenyewe tumeshapeleka kwenye mlolongo wa maeneo ambayo yanaweza yakaruhusiwa wananchi waishi. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu watu walishaingia wanaishi, tuliendelea kusisitiza kwamba wasiendelee kuchukua maeneo mengine, watulia hivyo walivyokuwa, kwa sababu wameingia bila utaratibu. Lakini kama maelekezo yatakavyotoka kwamba watu wale labda pengine watoke waendelee kuwa maeneo ya hifadhi, tutawaondoa. Lakini kama maelekezo yatatoka kwamba wananchi wale waendelee kuishi mle, wameruhusiwa, basi TFS watakuwa wameondoka na wao watamiliki kihalali. Lakini umiliki wao pia utafanywa na serikali kwa kwenda kuwapangia, kwa sababu kuna watu wachache wameingia wakachukua maeneo makubwa, wakati bado demand ya watu, mahitaji ya watu wengine ambao hawajabahatika kuwahi kuingia pale bado wanahitaji. Kwa hiyo kama maeneo yataruhusiwa pengine labda ekari 10,000, tutabidi sasa serikali ipitie iangalie kwamba watu wanaohitaji labda wako 20,000, lakini waliowahi mle ni 10,000. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwenda kuyagawa kwa wananchi ambao wana mahitaji ili kila mtu migogoro hii ipungue. Kwa hiyo mimi nachoendelea kusisitiza ni kwamba wananchi wale wasubiri, wawe na subira, lakini pia hata viongozi walio katika maeneo yale wawe na subira, wasiendelee kuwatoa watu, waendelee kukaa kama walivyokuwa na kaa. Lakini itakapofika kwamba sasa maelekezo yametoka ya serikali, hatua ndio zitakazochukuliwa, kama ni kuendelea kuwaacha pale na kuwagawia ili wakae nani kwa utaratibu, ama waondoke, ndio hapo sasa utekelezaji utakapoanza kufanya.
Mnayolifahamu.